Welcome back for part 2. Kama hujaangalia part 1, ninaelezea kitu gani kilichotokea hii submarine ambayo imepotea na imeua watu watano ikiwemo mabilionea wawili na mtoto wa bilionea mmoja. Basi yule director wa Titanic akawa anasema kwamba walishapewa onyo mara kibao, ni kama vile walivyopewa onyo Titanic wakati wanakaribia kwenye ile iceberg, kwenye ile barafu mpaka wakaligonga na ndo ikawa chanzo cha Titanic kuzama. Na wao pia wa Titanic walipewa onyo karibia mara tano kwamba kuna iceberg mbeleni, inawezekana ikaja ikasababisha ajali, lakini hawakusikia na walikuwa busy wakifanya mambo mengine. Kwa hiyo wakawa ana relate na hii issue ya Titan submersible ambayo ilienda chini kuangalia Titanic wreck. Na wao pia walipewa onyo, waliambiwa mara nyingi, wakaambiwa kwamba according to climate change sasa hivi huko baharini kwenda chini hamtoweza, japokuwa kuna watu ambao tayari walishawahi kwenda before na kuna wengine walishawahi kukwama huko chini na alhamdulillah wakatoka, lakini wakaambiwa kwa sasa hivi ni dangerous sana. Wakiangalia na teknolojia ambayo ameitumia alotengeneza hiyo submarine, wanaona kabisa ni teknolojia sio nzuri. Kwanza ametumia vifaa vya kizamani, alafu unaenda chini na unajua kabisa chini kule kuna pressure. How do you do that? Lakini licha ya hivyo, hii experiment ambayo ilikuwa inafanywa na OceanGate na hii submarine haikuwa approved, haikukubaliwa na authorities na mamlaka ambayo inahusika na hayo mambo, haikukubaliwa kabisa, lakini wao wakaamua kuendelea. Lakini taarifa nyingine ambayo ilinishangaza zaidi na ikaniacha mdomo wazi ni kwamba yule alikuwa mule ndani kwenye submarine mmoja wapo ambaye ilikuwa ni pilot, alikuwa anaiongoza ile submarine, mke wake na yule pilot sasa, mama yake, bibi yake, mzaa bibi yake, mzaa mama yake alikuwa among the people ambao na wao walizama na ile Titanic. Hiki ni kitu ambacho kimeniacha mdomo wazi kwamba mbona kama historia imejirudia tena kwa familia yake huyu mama, kwamba mume wake amefariki kwenye hiyo submarine. Na pia imenishangaza sana kwamba wazungu huwa wana curiosity kiasi kwamba yani wanaweza kufanya vitu ni dangerous na wanaona kabisa risk ni zile pale kwamba ninaweza nikaenda nikapata risk hii, lakini bado akaenda. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea kwenye Titan Submersible ambaye submarine ilikuwa imeenda kuangalia chini, ilipeleka tourist chini kwenda kuangalia Titanic. Kwa information ambayo unahisi kwamba information niliyoitoa ni ya ukweli au ni ya uongo, please naomba uende ukatafute trusted source ujiridhishe na hii information. Mimi natoa information according to the information that I got. Thank you so much and have a very nice evening.